Ulikuwa unafanya nini chumbani kwa kaka Max asubuhi asubuhi?
Kuna mzigo Max aliniambia niulete, akaniagiza niupeleke chumbani kwake moja kwa moja.
Sasa kama alikuagiza upeleke mzigo, mbona unatetemeka?
Hamna, ni macho yako tu. Mbona mimi niko sawa?
Oh, macho yangu eh? Sasa sikiliza. Endapo kitapotea kitu chochote humu ndani, utahusika moja kwa moja. Na hili sitolifumbia macho.
Hii wewe, mbona unataka kunipa kesi ambayo hata sio yangu? Nimekwambia Max aliniagiza nilete mzigo wake chumbani. Sasa kitu gani chofanya shindwa kuniamini?
Dada, mbona kama sura yako imekosa nuru ghafla? Kimekukuta nini huko?
Yaani acha tu mdogo wangu. Kwenye hii dunia kuna watu wanaboa hatari.
Ni nani kakuboa?
Wakati nimeenda kufungua geti, kuna hicho kimama nimekikuta pale, hakieleweki mbele wapi, nyuma wapi. Yaani kipo tu kama chokoraa. Eti anadai hii ni nyumba yake.
We, kweli?
Ndiyo. Alikuwa analazimisha kuingia ndani. Mimi nikamzuia. Na kwa maneno niliyompatia, sidhani kama atakuja kunizaa kwenye maisha yake yote.
Wewe tena. Mtu akikuboa tu hata umcheleweshei.
Mimi tena sio shida zangu.
Pole sana sisi. Unajua mtaa wetu unaombaomba wengi sana. Wengine ndo kama hivyo, akili zao haziko sawa. Kwa hiyo wewe zoea.
Yaani kanikela yule mama. Anyway, miache niende nikajiandae, maana kuna sehemu nataka nielekee mara moja.
Okay, lakini huko unapoenda hakikisha unarudi na chochote kile, maana si unajua humu ndani kama jangwani, hakuna chakula.
Wewe tena na unapopenda kula sasa.
Ndiyo ni muhimu ili ninenepe, maana uliniambia nimekonda.
Anyway, sio mbaya, nitafanya hivyo sawa.
Karibu rafiki yangu, jisikie kama upo nyumbani.
Asante shoga yangu, nimeshakaribia.
Ehe, vipi uko chuo, mambo yanaendeleaje?
Huko mambo yako poa. Sema nilikumisi sana na kukuona leo naona kama surprise.
Nimekumiss pia kipenzi. Yaani ulivyoniambia unakuja, mwenzio nilijua unanitania.
Naona mgeni ameshafika.
Ndiyo, huyu ndio yule rafiki yangu niliyokuambia atakuja. Anaitwa Amy.
Oh, karibu sana Amy.
Asante, nimeshakaribia.
Huyu ni kakaangu anaitwa Cisco. Oh, Cisco, nimefurahi kukufahamu.
Don't worry. Like, tunaweza tukaenda pembeni kidogo tuongee.
Sawa. Nisubirie na.
Nilipokutana na wewe, dunia ilisimama, muda ukapotea, moyo ukapata maana, maneno yakawa machache kueleza ninachohisi.
We chokola. Kwa hiyo umegoma kabisa kuondoka, si ndio? Hivi mbona king'ang'anizi hivyo ya mama? Yaani upo kwenye uwanja wetu, halafu bado unaniletea jeuri. Yaani mimi nakuuliza, badala ya kunijibu swali langu unaangalia chini. Hivi nikikuitia mwizi hapo nitakuwa nimekosea?
Nisikilize we mtoto, kukaa kwangu kimya sio kwamba nakuogopa. Chunga sana mdomo wako, usivuke mipaka, maana ninao uwezo wa kukata hata makofi.
Mama unachekesha. Nikate. Nikate hivyo vibao. Tena. Yaani sina muda wa kuendelea kubishana na mbwa takataka kama wewe. So, I give you the last chance. Naondoka. Nikirudi hapa nikakukuta, kitu nitakachokufanya, you will never forget in your life.
Yeah. Yeah. Ah. Jitoni yake mti kabla hujakauka unapendeza, lakini kaja siku nyeuka unautelekeza, kasahau wema lokufanyia ukantelekeza, ukamwaga mboga lokupikia eti mchuzi wa pweza. Nilikupenda mia mia.
Hivi hii ni nyumba au dangulo? Ni nani alikupa ruhusa ya kuingia huku ndani kuwasha mziki na kufanya upuuzi unaofanya hapa?
Madam, samahani.
Nimekuuliza wewe, sijakwambia uniombe msamaha.
Mimi nilikuwa nimeboeka sana nje. Nikaamua niingie ndani ni refresh mind na mziki kidogo. Maana hata darasa mwenyewe alisema maisha na mziki.
Hii nyumba imekushinda eh? Sasa subiri leo nikufunze adabu. Ujue namna ya kuwa na heshima kwenye nyumba za watu. Piga magoti. Piga magoti we chizi nini?
Madam, I'm sorry. Sikujua kama itakuja kwa kesi kubwa kiasi hichi. Ila sijafanya hivyo kwa ubaya mimi. Nilikuwa naburudika tu.
Oh, kumbe ulikuwa unaburudika eh?
Sasa nisubiri hapo nije nikuburudishe vizuri.
Maxi.
Yeah. Nilipokutana na wewe, dunia ilisimama, muda ukapotea, moyo ukapata maana, maneno yakawa machache kueleza ninachohisi.
Huu muda ambao unaupoteza hapa ni bora ungeenda kufanya mambo ya msingi ambayo kwa namna moja au nyingine angekuingizia kipato. Mimi na wewe kwa sasa ni kama maji na moto. Kamwe hatuwezi kukaa sehemu moja.
Maxi, kila ninapokuona nafsi yangu inapata amani sana. Yaani ni kama jua linapochomoza baada ya usiku wa kiza. Thamani yako kwangu ni kubwa mno kuliko hicho kipato unachokizungumzia. Najua kuwa nilikukosea sana. Please forgive me. I'm sorry.
Kama ningepata bahati ya kufuta baadhi ya maneno kwenye ulimwengu, basi ningeanza na hilo neno I'm sorry. Kwa sababu kuna baadhi ya watu mnalitumia vibaya sana. Labda tu nikwambie ukweli. I can't forgive you. Yaani siwezi kukusamehe kamwe. You're just wasting your time.
I wish kama ungenielewa kile ninachokizungumza hapa. Nimerudi Tanzania ni kwa sababu moyo wangu ulishakuchagua wewe before. Na mimi sikufanya vile kwa kupenda, bali ni baba yangu tu alinilazimisha. Kwenye moyo wangu bado kuna chembechembe za upendo wako, na hizo ndizo zinazonipa maumivu makubwa sana. Maxi, tambua kufanya kosa sio kosa, bali kurudia kosa ndio kosa. Unataka uniambie hujanimisi hata kidogo?
Nimekumisi. Ila kwa sasa sina haki ya kukugusa. Wewe ni mke wa mtu. Hivyo nenda kaendelea kupalilia ndoa yako.
Mama, kwa nini umekuja bila kunipa taarifa? Umeshindwa hata kunipigia simu?
Hiyo ndio salamu? Unashindwa hata kunisalimia? Jackson, hivyo ndivyo nilivyokulea mimi? Ndivyo nilivyokufunza hivyo?
Hapana mama, na samahani kwa hili. Shikamoo mama.
Kosa hizi ndio unajua kunisalimia. Hivi unajua nimepigwa na jua kwa muda gani hapa? Sasa basi, kama ulikuwa hutaki nifike nyumbani kwako, Ndo nimefika, na usiniulize nimefikaje fikaje. Sitoi mguu wangu hapa hadi uniambie ni kwa nini ulikuwa unanizuia kufika nyumbani kwako. Hem, twende ndani huko, maana hapa nje pameshanichosha.
Naona umeamua kuleta ua ndani ya nyumba yetu.
Una maana gani kusema hivyo?
Kwenye hii dunia kila kitu kinakuja kwa sababu. Hata ujio wa Emi ndani ya nyumba yetu sio hivi hivi, kuna kitu Mungu amekipanga.
You know, up to this moment bado sijakuelewa una mpango gani haswa. Hebu nenda moja kwa moja kwenye pointi.
Najua umenielewa, ila unajitahidi tu kukaza fuvu. Okay, fine. Nimetokea kuvutiwa sana na Emi. Unaonaje kama akiwa wifi yako?
Kaka, Hemi kafika leo tu, hata siku hajamaliza mtoto wa watu. Una mpango wa kumchezea au?
Kila mwisho ni mwanzo mpya, na kila mwanzo una mambo mapya. Mimi kwa sasa nimebadilika sana, sipo hivyo unavyonifikiria wewe. Nimeamua kutulia na mwanamke mmoja, na moyo wangu umemchagua Emi.
Kwenye hili sipo kabisa upande wako. Yule ni rafiki yangu na amekuja hapa kwa ajili yangu. Naomba tena, naomba sana tu ukae mbali naye na sihitaji hata kidogo msogelee.
Kwa hiyo hautaki kuwa na wifi?
Wifi? Umenitambulisha wifi wangapi na atakuwa wangapi? Nisikilize bro, mimi wewe nakujua vizuri kabisa. Sitaki kumharibia rafiki yangu maisha yake. Isitoshe yule ni mwanafunzi. Nadhani umenielewa.
Yaani mtoto mzuri kama yule yupo ndani ya himaya yangu, alafu nimwache? Labda sio mimi.
Jamani, samahanini kwa kuwaita hapa ghafla, maana hiki ni kama kikao cha dharura, na kikao hiki kinahusiana na ugeni ambao mnauona hapa mbele yenu. Lengo ni kutambulishana.
Kabla ya huo utambulisho, naomba yule kanichukulie maji.
Katikati ya kelele za maisha na dhoruba, wewe ni utulivu unaonirudisha pumzi.
Tabasamu lako hufuta maumivu kama mvua laini juu ya ardhi iliyokauka. Nikianguka uninua bila lawama, unanionyesha thamani ya kupendwa. Kwa wewe nimejifunza kuamini tena,